Comrades, hamjambo. Haya, nyinyi watu wa sinema mingi hapa, tokeni hapa niongee na hao wanafunzi. Kwanza, let me first say I am really proud to be in PC Kinyanjui. I have discussed with your member of parliament here. I have discussed with Bishop Makarios for a long time. I have always wanted to visit PC Kinyanjui. I am very happy that this morning I have had the privilege to visit this great institution. I am also very happy that the community here and the teaching staff have given you an opportunity through this Jitume Lab. And as Kipkurui, as Dennis has said, we may need more computers. So, KJ, next month, this is April, please, I will give you another 100 computers to be brought here so that more students from PC Kinyanjui. I'm not sure about the speed of the internet. How is it? Is it good? Iko na kasoro? Eh?
Waziri amesikia yuko hapa.
Iko na kasoro ama iko na kasongo?
Iko na kasoro.
Eh? So, what we will do, waziri yuko hapa, Mheshimiwa Kabogo, yeye sasa ndio waziri wetu wa ICT. Sasa umesikia hawa wanafunzi wanasema internet iko slow kidogo. So I think we need, is it on fiber or is it?
We don't have fiber yet, so we are waiting.
We will deliver fiber. Make sure we deliver fiber here so that even if we have 200-300 students at the same time, the internet can be able to accommodate everybody. Sawa sawa. So William, you will work with the, I think we already have a plan with the Ministry of Kenya Power. The first place where we agreed is we make sure that it's available in the whole of the city of Nairobi as we deliver.
Bring to the DCCs.
Yeah. And you are privileged as the people of Dagoretti South that your member of parliament is the chair of the ICT committee in parliament. So we will do the needful. We have already deployed resources to make sure that we have enough tutors. I hear somebody here tell me maybe there could be a problem with tutors. We will make sure that there are enough tutors to make sure that even those who are trained on ICT who can help you understand how to use the computers and how to monetize your training, we will make sure that that is also available. Otherwise, nimefurahi sana kufika hapa. I wish you guys the very best, and we will do our best to make sure that we give each and every one of you a chance, right? A chance. So, Mwalimu Mkuu here has told me your principal has said she will create space. When we deliver the computers, she will create space for those computers. And I will send the computers together with the desks and chairs and everything so that you can use it immediately. Sawa sawa. Na nyinyi mfanye bidii so that part of creating jobs, many people don't understand that when I talk about digital jobs, it means you can earn money from working on the digital space, right? And we are fashioning now through the Ministry of ICT led by William Kabogo that we synergize with many international companies so that we can make sure that we ensure that they don't take advantage of you. We negotiate properly so that we can have more young people working. In fact, we are rolling out 1,450 ICT hubs across Kenya. And the Center of Excellence for Nairobi is here in Dagoretti, and I am going there now. And that will make sure that we have 150,000 computers around Kenya. So we will have more of you monetizing that space, learning how to undertake tasks and do stuff as we try and create additional jobs for young people of Kenya. Sawa sawa. So tutashirikiana hivyo na nawatakia heri. Thank you very much. List mrefu.
Ya mambo mnataka. Hey, mpaka kidogo nimeshtuka, si ndio? Lakini mimi nataka niseme hivi kwa vijana wa PC Kinyanjui, ni nia yetu kuhakikisha ya kwamba we give as many young people in Kenya as possible the opportunity to train, to acquire skills, to get competencies so that they can contribute to the development of our country and they can contribute to the progress of Kenya. And for you to do that, we must support institutions like PC Kinyanjui. Among the very long list, the principal and the president or the student president has told me, I will answer three of them. Kwanza, mumesema ya kwamba mko na mjengo hapa ambayo itaongeza nafasi ya vijana. I'm told there is a big building for mechanical, for automotive and all the other things. So I want to tell Mwalimu here, I'm told you have already done two floors, right? I will give you money to do another two floors. I'm told it's about 30 million shillings. So KJ, huyu mjumbe wenu KJ atafuatana na mimi ndio tutoe hiyo pesa tukuje tuongeze hiyo floor mbili, vijana wengi wapate mahali ya kusomea hapa PC Kinyanjui. Jambo la pili, mumesema hii barabara inaingia kwa institution yenu iko na matatizo. Mimi nataka nimwambie Bwana Sakaja, hii barabara unipangie kuwe na barabara ya kutosha, sawa sawa. Na hiyo barabara nitatuma officers wangu wa KURA wakuje watengeneze hiyo barabara so that by June hiyo barabara iwe imetandikwa lami vizuri na mnatembea hapo kwa njia sawa sawa. Tuko pamoja? So the people here record what I have said so that we can actualize what the students here want. Number three, mumesema ya kwamba mnataka hamna ardhi ya kutosha, na hapa kuko na msongamano mkubwa, na bahati leo tuko hapa na watu ambao walisomea Lenana School. Tuko na waungwana wawili wadosi wakubwa sana. Mmoja ni Deputy President Kithure Kindiki, alisomea hapa. Mwingine ambaye alisomea hapa ni gavana wetu Bwana Sakaja. Sasa nyinyi wadosi, si ndio? Si tuwatume hawa waende kwa shule yao hapa chini, watukatie kadogo hapo, tuongeze PC Kinyanjui isonge mbele. Sasa my friends, sasa mambo kwenu. Mimi nitapatia hawa authority, they negotiate with the Lenana School hapa so that we can get a small piece, we can enhance PC Kinyanjui, the facilities so that we can train more young people. Sawa sawa. Alafu tutapangana hapo pia iwe National Polytechnic ndio iinuke isonge juu. Ya mwisho ambayo mumesema hawa wadosi wameniambia ni kwamba mna ati basi yenu kidogo iko imeregea regea, si ndio? So wewe KJ, ndani ya mwezi moja nitatuma basi kwa wanafunzi hawa, waletewe basi wasonge mbele, si namna hiyo? Vile vile this morning, asubuhi ya leo nimepitia pale Mutuini, tumekubaliana vile tutakamilisha soko. Pia nimepitia hapo Mutuini, tuko na hospitali ambayo itasaidia watu wa sehemu hii ya Dagoretti South, na nimekubali ya kwamba hiyo hospitali imejengwa na county government, imefika mahali it is almost 50%. Ile 50% ingine ya milioni 250, I have committed that we are going to build that hospital, complete it in the next 5 months so that you can have a facility you can use in Dagoretti South. Si ndio, mheshimiwa? Eh?
Just acknowledge Bishop Makari.
Tunaelewana? Na mwisho kabisa, nyinyi mnajua tuko na askofu wetu Makarios. Yeye ndiye ametusaidia kujenga hii shule. I want to say to Bishop Makarios, from the people of Kenya, on behalf of the government of Kenya, I want to say thank you very much for our friends from your great country for facilitating the construction of this school, the development of this school. It is benefiting many young people in the Republic of Kenya. And I want to say we sincerely appreciate on behalf of these young people who are getting education here, their parents and the government of Kenya. Asante sana Bwana Makarios kwa kutusaidia katika ujenzi wa hii shule, and we are going to work with you to develop and expand infrastructure here so that more and more students can have an opportunity to learn. Tumekubaliana jameni? Mwisho kabisa, nimeenda hapa kwa ICT Hub na nimekuta mko na kompyuta 100, na wale wako pale wananiambia hiyo kompyuta 100 haitoshi kwa sababu vijana hapa ni karibu 5,000, almost 6,000. So nimekubali na nimemwambia huyu mbunge wenu KJ, in April next month we will send you another 100 computers to assist those who want to train on ICT, because we want to make sure that each and every young person here gets an opportunity to learn. Mwisho kabisa, HELB. I have relax, si ndio? Hapo kwa HELB kumekuwa na kizungumkuti kidogo. So jana nilikuwa na waziri ambaye anahusika, kulikuwa na matatizo pale kwa HELB board. Leo head of public service anashughulika na hiyo kazi, na nimewaambia by Friday pesa iwe imekuwa released kwa vijana wa taifa letu la Kenya so that everybody can have their resources. So by Friday kama pesa haijaingia kwa simu zenu, munipigie simu. Kuna majamaa nitawanyorosha. Mnatafuta namba 0722. Huyu KJ utapatia hawa watu simu yangu alafu wanitafute. So otherwise mimi niko hapa na viongozi wengine wengi. Mimi nimefurahi kufika hapa Dagoretti siku ya leo. I just want you to know that we mean well. We want you to succeed because your success is the success of Kenya and the success of your parents and the success of our country. Madam.